Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi watazamaji wa chaneli hii, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alionijalia kupata siku ya leo, alhamdulillah. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, napenda kujitambulisha tena kwa mara nyingine. Jina langu naitwa Ramadhani maarufu Dr. Sendeu au maarufu Dr. Mang'ati. Leo, siku ya leo, siku nzuri kabisa, nimependa kukuletea kitu adimu kabisa. Leo hii katika darasa yetu ya leo, nataka nikuelekeze kuhusiana na maradhi ambayo huwa wanasumbua watu wengi sana, tena sana sana sana. Watu wengi wanatabika sana katika maradhi ambaye takuja kuelezea siku ya leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Leo nimewaletea tiba ya kumaliza kabisa matatizo ya vidonda vya tumbo. Watu wengi huwa wanasumbuliwa sana na maradhi hayo miaka na miaka. Watu wengi sana huwa wanatabika sana na maradhi haya mahospitalini. Ndugu zangu, nataka kuwaelezea kwamba hospitalini inakuwa ni vigumu sana kutibika. Ni jambo ambayo ni ngumu sana hata mahospitalini kutibika. Vidonda vya tumbo huwa mahospitalini, kwa sababu mwenyewe mimi nakuja kutoa ushuhuda mwenyewe. Mimi nilishawahi kuumwa sana vidonda vya tumbo, mimi mwenyewe nilishawahi kuumwa kabisa katika mambo mbalimbali za mihangaiko, nilipataga na vidonda vya tumbo, na ndio leo nakuja kuletea miti hiyo dawa ya vidonda vya tumbo. Ni miti maalum kabisa imechanganywa kwa ajili ya kutibu na kumaliza kabisa maradhi ya vidonda vya tumbo. Kama haijakukuta ndugu yangu mtazamaji, muombe Mungu sana ikuepushe na maradhi ya vidonda vya tumbo, ubakie tu kusikia sikia tu. Mimi nahadithia kwa siku ya leo kwa sababu mimi nishawahi kunikumba vidonda vya tumbo kabisa. Tena mimi ilifikia hatua za mwisho kabisa mpaka nilitapika damu na kupata choo kama vile mfano ya lami, ilishawahi kunifikia mimi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nimepona kabisa, niko vizuri kabisa na nakula vyakula vyote ambao wewe mwenyewe ulikuwa unaambiwa kwamba usile bana, una vidonda vya tumbo, mathalan kama dagaa na mambo mbalimbali, vitu vya michuzi michuzi. Watu wa vidonda vya tumbo huwa akipata tu unakuwa anapatwa na matatizo sana. Hii ni mchanganyiko maalum kabisa, miti maalum kutoka misituni na ni maalum kabisa, miti maarufu sana na ni nzuri. Na miti hii mara kwa mara huwa zinapatikana katika maeneo ya milimani milimani, huwa ndo zipo sana mingi. Ni miti ambayo ni maalum kabisa, nimechanganya miti aina tano kwa ajili ya kumaliza na kutibu kabisa maradhi ya vidonda vya tumbo. Dawa yetu ya leo hii ni dawa ya vidonda vya tumbo. Jina lake hivyo ni mchanganyiko wa dawa aina tano yenye kutibu maradhi ya vidonda vya tumbo. Ni mchanganyiko pekee za dawa za asili ambazo ni dawa za aina tano zenye uwezo kikubwa kabisa, uwezo mkubwa ya kutibu, maana yake kuenda kuondosha yale bakteria, yani chanzo kikuu cha vidonda vya tumbo. Maana kuna bakteria ambao wanasumbua sana watu katika kutafuna utumbo mdogo, tumbo mpana, kwenda kusababisha vidonda vya tumbo. Maana yake huwa kuna bakteria fulani ambao wanasumbua. Dawa yetu hii ya siku ya leo, Mwenyezi Mungu akipenda, jambo la kwanza inaenda kuondosha haya bakteria ambayo inakusumbua, ambayo inatokana na vidonda vya tumbo. Dawa hii inaenda kuondosha maumivu makali tumboni, na dawa yetu hii inaenda kuondosha manake gesi. Ukiwa na vidonda vya tumbo kuna matatizo ambayo huwa yanasumbua, manake gesi. Mtu wa vidonda vya tumbo lazima kila time akile chakula asile gesi, tumbo linajaa gesi tu, au kishiba sana anajisikia maumivu makali sana tumboni. Kwa ndugu zangu, dawa hii kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inaenda kuondosha maumivu makali ya tumboni.
Na jambo lingine, dawa hii inaenda kuondosha gesi tumboni kama nilivyosema awali, na dawa hii inaenda kuondosha maumivu makali ya tumbo, sababu ukiwa na vidonda vya tumbo kuna vidonda vya juu na vidonda vya chini. Mtu akiwa na vidonda vya juu atakuwa mtu huyu anajisikia kiungulia mara kwa mara, kiungulia yani sioisha, yani yeye akila chakula kiungulia, akila maharage kiungulia, akipata hivi kichefuchefu, yani anakuwa anapata na matatizo sana. Kwa dawa hii pia inaenda kuondosha kiungulia na inaenda kutibu kabisa maradhi ya vidonda vya tumbo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na jambo lingine, dawa hii inaenda kuondosha maana yake vidonda. Kama una vidonda inasumbua muda mrefu, inaenda kuondosha hivyo vidonda tumboni. Na dawa hii inaondosha, maana yake inaenda kuwa tindikali ambayo inasababisha wewe kupata vidonda vya tumbo. Na jambo lingine, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dawa hii inaenda kuondosha sumu ya vyakula vya kemikali. Kuna watu ambao huwa wanasumbuliwa na kupatwa na sumu ya vyakula vya kemikali kutokana na vyakula ambavyo tunakula sasa hivi, maanake inaweza katupelekea sisi tukapata na vidonda vya tumbo. Wataalamu wanasema leo, unajua si wengi watu wanakosea kula. Sisi tunaambiwa ni watu ambaye manake hatuli mpaka tuisikie njaa, na hata kama tukila hatushibi, yani unapata nguvu tu ya kufanya ibada tu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo sisi wengi kwa nini tunapata maradhi ya vidonda? Yani unaambiwa ile kushiba inaweza kukusababisha wewe ukapata maradhi ya vidonda vya tumbo. Ile kushiba kupitiliza maelezo, mtu anashiba mpaka na hema juu juu, maana ile nafasi ya kupumua hakuna, inaweza kukusababisha wewe ukapata vidonda vya tumbo. Mfano tu sisi katika mfumo wa chakula leo sisi tunakosea kwa kweli, napenda niseme ukweli. Leo mtu anaenda sehemu kama hotelini au nyumbani kwake, akuta amepikwa wali, mfano tu imepikwa wali, pilau. Mtu anaenda pale anawekea pilau. Utaratibu kwanza anatakia kama kuna maji kwanza uanze kunywa maji vizuri tu, alafu baada ya hapo ufungulie na maji kidogo ili kuweza kupata njia chakula sehemu ya kupita. Lakini si leo tunaanza pap, tunaenda kuanza kula pilau. Tena pilau sio pilau peke yake, hapana. Unachukua pilau sahani moja peke yako, na mtu anaenda kuchukua ndizi tatu, anamenya, anaweka juu ya pilau, anapiga zote. Alafu baada hapa anaagiza Pepsi mkubwa wao na nyingine anapiga yote. Anapata shida kubwa sana. Sasa wataalamu wanasema hiyo ndizi ambayo wewe umechanganya na pilau yote ukapiga, maana yake ni kwamba kiutaalamu ndizi anatakiwa wewe, yani ukimenya ndizi mbili tu alafu ukapiga ukala, maana yake kiutaalamu umehesabika umekula chakula cha manake mchana, yani mlo mmoja imepita. Yani kula ndizi mbili tu kubwa kubwa alafu kanywa na maji, manake tumbo yako hapa imehesabika umekula chakula manake cha mchana au cha usiku, tayari imepita mlo mmoja. Lakini leo sisi tunakusanya kwa pamoja pilau, tunakusanya pamoja na ndizi kwa wakati mmoja, na tunakusanya na soda juu na maji tunakunywa. Sasa hiyo shibe inaweza kutupelekea sisi tukapatwa na maradhi ya vidonda vya tumbo. Ndugu yangu, kama una ndugu yako yoyote ambaye anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, yupo sehemu yoyote ile nje ya nchi au Tanzania hii na amezunguka sana, mimi nimekuja kutangaza kitu ambacho na ushahidi mwenyewe ambaye nilishawahi kuuma vidonda vya tumbo na nikaenda kwa wazee kukaa nao kabisa kitako na wazee kule misituni, akanipatia dawa hii ambayo ni michanganyiko ya aina tano maalum ambayo inaenda kuua bakteria, maana chanzo kikuu cha vidonda vya tumbo. Kama nilivyosema, inaondosha kiungulia, tumbo kujaa gesi, maumivu ya kiuno, maumivu ya nyonga pia, na inakufanya wewe ujisikie hamu ya kula hata kama kuna bakteria aina gani ambayo inakusumbua. Hii ndo chanzo, hii ndio mwisho ya kutibu vidonda vya tumbo. Ikimbilie miti tano hiyo, aina tano ya ajabu ambayo ina uwezo ya kutibu vidonda vya tumbo. Kwa hiyo unitafute popote, kama uko mkoani, huko Arusha, Mwanza, sehemu mbalimbali kama Tabora na Dar es Salaam, piga namba zangu zinapita chini ya skrini hapa.
Na tutawasiliana. Una ndugu yako siko sehemu mbalimbali, lakini amepatwa sana na matatizo ya vidonda vya tumbo mpaka hawezi kula na watu, anatangulia kula peke yake kila siku. Inshallah ukinifata, maana yake atajisikia vizuri kama ilivyokuwa awali, kama nilivyokuwa mimi mwanzo na sasa hivi. Sasa hivi mimi natangaza dawa ambayo mimi mwenyewe nimekunywa na nimepona, na mimi nikasema nitoe sadaka kwa wengine, nije nitangaze watu wengine ambao wanaumwa pia apate kupona, ajisikie furaha, kwa sababu ukiwa na vidonda vya tumbo utaambiwa oh, usiwe na mawazo, chagua vyakula. Sasa miili yetu hii inahitaji upate protini aina mbalimbali. Wewe unakula tango, unakula nini nini, unakula, mwili wako unakuwa vizuri, una afya nzuri. Lakini ikifikia hatua unaambia chagua ana chakula, wewe unabagua chakula, matunda usile hiki na hiki, lazima mwili wako inapata kudhoofika na utajisikia vibaya, na hatimaye unaweza ukafa hata kwa mawazo. Ile mawazo tu, kila siku vidonda vya tumbo, mtu kuwazawaza sana. Sasa fikiria kwa sasa, ni nani ambaye ataacha kufikiria asiwe na mawazo? Unadaiwa kodi, haya mawazo lazima utakuwa naye, hivi na hivi, mawazo utakuwa naye. Kwa hiyo ndugu yangu, unamsomesha mwanao, hela hamna, mawazo utakuwa nayo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukimbilie dawa hii ya vidonda vya tumbo ili niweze nikusaidie kutokana na mimi Mwenyezi Mungu alivyonijalia kujua miti, na mimi natoa sadaka kwa wengine. Kwa hiyo tutawasiliana katika namba zangu inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.